Mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA cha mkoa wa Geita ameshindwa kukamilisha kwa wakati mradi huo, huku baadhi ya mifumo ya umeme na milango ikiwa imewekwa chini ya kiwango. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa chuo hicho mbele ya mbunge wa jimbo la Geita mjini alipotembelea na kukagua maendeleo ya chuo hicho, ambapo amesema licha ya mapungufu yaliyopo, chuo hicho kimeanza udahili wa wanafunzi kwa fani mbili za umeme wa majumbani na ufundi wa mabomba.
Kuna mapungufu mengi sana kama tulivyoshuhudia tulivyopita, ya kiujenzi, mfano mifumo ya umeme, mifumo ya maji, milango kama tulivyoona karibia yote ni mibovu, madirisha, kuta na kadhalika. Kuna kuta zimeumuka, hatujafika kwenye hao majengo.
Kunahitajika nguvu za ziada za haraka sana kwa ajili ya hii mazingira jinsi yalivyo. Mazingira sio mazuri.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu, baada ya kukagua mradi huo na kuzungumza na wanafunzi, ameahidi kufuatilia changamoto ya mkandarasi kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati pamoja na mapungufu yaliyobainika.
Nadhani kuna haja ya kufuatilia kuona kama mkandarasi bado ana fungu la kazi hii au fungu hakuna, basi tumtake waziri alete pesa nyingine. Hata hali ya usalama tu sio nzuri. Chuo hiki kinapoweka vitu vya thamani na kiko wazi tu kama vile unaingia kwenye uwanja wa mpira, nadhani sio sawa. Lakini nimeona kucheleweshwa kwa mradi, na mimi nikiri kwamba kama kuna mradi nimeupigia kelele sana ni huu mradi wa chuo hiki cha VETA. Tulipata pesa kutoka kweli African Development Bank. Serikali ikaingia mgogoro na mkandarasi wa kwanza, baadaye zile pesa zikawa zimeondolewa, na ili kijengo kufikia level hii tulitumia pesa za COVID. Sasa pesa za COVID tulipewa kidogo, lakini serikali iliahidi ita top up pesa zake yenyewe. Sasa matarajio yetu ni kwamba taarifa ya ukamilishaji wa chuo wizara wanayo na mapungufu yake. Kwa mimi kwa kifupi ni kuahidi kwamba wanajamii wa chuo hiki, kwa kweli moja ya taarifa muhimu kabisa ambayo naondoka nayo ni hii, na nitaanza kuifanyia kazi leo leo.
Chuo hicho ambacho kinatazamiwa kugharimu zaidi ya bilioni 9 kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 720 kwa kozi ndefu na wanafunzi 900 kwa kozi fupi, na mradi huo ulitarajiwa kukamilika mwaka 2022.